Leo umerudi saa ngapi?
Leo ni yani tumetoka kazini dakika mida ya saa 1 hivi.
Nachokwambiaga wewe unasikiliza kweli?
Nakusikiliza, kwa nini sikusikilize?
Wewe.
Mke wangu,
Na nyinyi maumbo mnafanya nini hapa?
Si mambwa tena.
mbwa yangu baby.
Mnafanya nini hapa? Siongei na wewe. Mnafanya nini hapa?
Tumekuja kwa rafiki yetu.
Mnauliza mnafanya nini hapa?
Eh?
Sisi tumekuja hapa kuja kwa rafiki yetu.
Mnafanya nini? Kilichowaleta?
Ondokeni nyinyi.
Ondokeni. Vipi unaitaka cheni?
Eh?
Unaitaka cheni?
Eh, naitaka.
Sawa, subiri.
Hii nyumba ishakuwa na mauza uza hii.
Vipi mume wangu? Unaitaka cheni?
Unavyoona akili yake bosi iko sawa.
Yule pale atakuwa na shida yule.
Sasa tunamsaidiaje? Maana kila weekend tukija kumtembelea matatizo juu ya matatizo.
Matatizo. Sababu hata shemeji jinsi alivyokuja pale, sio mwanzo alivyokuja shemeji. Kwa hapa kitanuka sasa hivi hapa. Bwana tuage tuondoke.
Ndio maana mimi mwenyewe chakula chao nimekikataa ndugu yangu.
Alikuwa tungeendelea kukaa pale, tungepigwa kama siku ile pale.
Kwanza wenyewe hata wenyewe maelewano pale hakuna. Yaani ipo siku tukaja pale tukajitia shobo ya chakula tukaipata sumu.
Hamna maelewano. Hilo nalo neno ujue. Yule wewe hawezi ashinde kutuwekea sumu yule. Atuya sumu atakacho mradi tufe.
Sasa napokuambia sasa hivi eti kuna wawili wawili wanatokea wawili wawili.
Nashinda kuelewa ujue. Na sisi hivi kwanza tunamsaidiaje sasa yule jamaa?
Cha kumsaidia hapa bwana kumtafuta mtaalamu.
Mtaalamu eh?
Wewe uone kama bosi kabisa akili zake hivi haziko sawa. Hivi unaona bosi hivi akili yake kila siku unaona haiko sawa. Hapo ni issue kumtafuta mtaalamu. Niamini mimi ninachokwambia.
Ujue wewe unaongea sahihi sana wewe. Anapa cha msingi hapa tumtafute mganga. Ndio maana yake.
Ndio maana yake.
Tumtafutie mganga, tuzungumze naye bwana, sisi hapa tutafutie mganga tukuletee hapa nyumbani kwako.
Sasa nisikilize, mimi kuna mtaalamu ambaye ananitengenezea mazingira ya kazini kule. Anaitwa Mpingo.
Mpingo.
Mtaalamu yuko vizuri tu.
Kwa hiyo mambo dogo anayaweza yaweza yale.
Tukimpeleka yule bosi, mimi nahakikisha kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa hapa cha kufanya hapa tumpige simu bwana Sharu. Sawa eh? Tumuelezee hili swala. Basi sisi tumeona tukutafutie mganga ili aje kutatua matatizo yako nyumbani kwako.
Hilo la maana. Nikajua baba amesema tutoke tena hapa, turudi tena kule tukamwambia we.
Turudi kwake. Sababu unapaka ukiongea masuala ya mganga yule shemeji atajua tu.
Kabisa.
Basi hilo jukumu la kumpigia simu inakuachia wewe ndugu yangu.
Mimi nitampigia. Mimi nitampigia, nitamuelekeza kila kitu. Tuone na yeye anasemaje katika hili.
Tena ikiwezekana kama vipi aje nyumbani kwako. Unaweza kashangaa kumempigia simu kaongea naye, siku kutaka kwenda washangaa umetokea mapacha wengine watatu.
Bwana we.
Basi sawa ndugu yangu, zingatia hilo nilokuambia basi.
Basi mimi nitazingatia hilo, haina shida.
Haya bwana, mimi acha nikapumzike bwana.
Haina shida, acha mimi zangu nyumbani hapa nikapumzike, tutawasiliana.
Basi poa poa.
Basi haina shida.
Haya, msalimie shemeji bwana.
Haya bwana.
Haya poa poa.
Poa. Poa. Haya.
Halo?
Naam Sheikh Bakari Mpingo. Asalamu alaykum.
Na wa salam, vipi hali?
Safi, tukwema Sheikh.
Kwema kwema ndugu yangu.
Sasa Sheikh Mpingo,
Naam.
mimi nina jambo moja ndugu yangu, mtaalamu wangu, nataka unisaidie.
Ndio.
Kuna bosi wangu mmoja na matatizo, kwa hiyo nataka umsaidie. Tena matatizo yake makubwa sana. Najua ila kwako tukija itakuwa ni madogo.
Matatizo gani ndugu yangu?
Mke wake tu ana mambo ya ajabu ajabu, yani haeleweki eleweki, mara kuna muda anaonekana wapo wawili, mara kuna muda anakuja anagombana naye. Yani anakuwa na kisilani kisilani, mara kama ana kizuguyugu yani hivi.
Basi hamna shida, wewe cha msingi mimi muda wote nipo nyumbani. Wewe ukipata wasaa njoo hapa nyumbani tutarekebisha mambo.
Shida.
Basi sawa. Mimi natumaini kama kesho au kesho kutwa tunaweza tukaja naye huko.
Basi insha Allah, yani tatizo limekwisha hilo, kwa sababu Allah ndo muweza wa kila jambo. I think mambo yatafanikiwa, yatakuwa mazuri.
Unanihakikishia lakini kila kitu kitakuwa sawa, si ndivyo?
Wewe hamna shida, wewe ni kwangu hapa akiharibiki kitu, njoo tu hapa nyumbani.
Mimi nakuaminia mtaalamu wangu.
Wewe usijali.
Basi sawa sawa, limekwisha hilo.
Sawa.
Haya.
Poa poa, karibu sana.
Haya, asante sana.
Niambie mpenzi wangu.
Sasa
Nilikumisi.
Yaani wewe acha tu, mimi mwenyewe nimekumisi, sio mchezo. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Kazi ndo kila kitu. Unavyoona kazi mimi ndo inanifanya mimi wewe na kununulia kitu chochote unachokihitaji wewe. Hiyo hiyo kazi ndo inatufanya tunakuja sehemu ya kufurahi kama hii, tuna enjoy. Umeelewa? Hiyo hiyo kazi ndo inatufanya sisi, mimi nalipia lodge. Hebu imagine siku zile ulivyokuja umekaa lodge muda gani? Karibia wiki nzima.
Ni kweli.
Sasa pesa mimi napata wapi kama sio kwenye kazi? Kwa kazi lazima uiheshimu. Sasa hapa katikati hapa kazi zilikuwa zimebana sana, ndio maana ukawa unioni. Lakini kwa kipindi hiki utaniona.
Basi nitaenjoy zaidi na leo nimefurahi kukuona mpenzi wangu.
Kweli eh? Hata mimi mwenyewe nimefurahi kweli yani. Nimefurahi sana. Alafu hivi nataka nikuulize swali. Pale umepangaje pale katika pale unapokaa sasa hivi? Umepanga vipi? Kuhama au vipi? Maana mimi hata sielewi. Mvua ikinyesha ni nyumba inajaa maji mpaka ndani.
Pale lazima kuhama tu. Sasa nawezaje kuishi nyumba ambayo inajaa maji ndani?
Alafu kingine ile nyumba mule ndani wapangaji wake wambea wambea. Mimi sipendi watu wambea wewe. Wambea wambea mimi siwapendi. Alafu mimi na plan na wewe kubwa. Huku kwangu huku sitaki nikupeleke. Kwa sababu kwangu ujue mimi nakaa kibachela miaka yote, na nataka plani yangu ni kwamba nikikuoa wewe nije kuishi unapoishi wewe. Kwa pale mimi nitalipa kodi, nitafanya nini kila kitu. Lakini sasa ndo siwezi kuishi kwenye nyumba ile. Nyumba ina wapangaji wa Mbeya kweli kweli. Mimi mtu Mbeya simpendi.
Basi usijali, mimi nitatafuta dalali nitafutie chumba sehemu nyingine. Sehemu ambayo haina wapangaji wengi, chumba kizuri.
Yaani chukua chumba na varanda kidogo, kukuwe na sehemu ya dining kwa ajili ya kula, si nini, unajua vurugu vurugu sio nyingi. Wewe mwenyewe uta enjoy.
Basi sawa, haina shida na kuaminia.
Yaani wewe tafuta sehemu, mimi nitalipia, usio na wasiwasi. Kama ni miezi 6 au kama ni mwaka, sehemu hiyo nzuri ili nitakapokuoa. Yaani mimi ninachokifanya mimi nabeba vilago vyangu huku na hamia kule moja kwa moja, kwa sababu hata huku kwenye napoishi huku mimi sipaelewi elewi. Sipaelewi mabachela wengi. Kwa hiyo mimi hata nikisema nikuoe afu nikupeleke kule, nikiwa naenda kazini huku nyuma nitawaachia watu wafanye mambo yao, mimi sitaki bwana. Mimi sitaki.
Basi usijali, haina shida. Mimi nitatafuta, nitamwambia dalali nitafutie chumba kizuri ambacho hakina wavulana wengi.
Yaani nataka nyumba ambayo kidogo ina heshima heshima.
Haina shida, hilo limeisha.
Ya kuishi kabisa mke na mume.
Hilo limeisha, usijali mpenzi wangu.
We ni wife material hiyo. Yaani ulivyokaa tu unaonekana ni wife material. Na ile michanganyo, eti michanganyo. Yaani mpaka nataka nianze kutoa siri za ndani. Yale mambo yako unaonipaga yale ndio unaponivuruga kabisa.
Yaani wewe unaga dogo.
Yaani sisikii siambiwi. Ndio maana nataka nikuweke ndani utulie kabisa ndani.
Basi sawa mpenzi wangu, haina shida, nitafanyia kazi hilo.
Umeshaelewa? Alafu hivi uliniambia kabila gani vile?
Mimi ni mtu wa Singida.
Hata Singida bwana. Mna hatari sana. Unajikuta mpaka mtu unasahau kabisa ulipotoka.
Ah, kwa hiyo hapo ushasahau ulipotoka.
Yaani nimeshasahau nilipotoka mimi nakwambia, nimesahau kabisa.
Huo uongo huo.
Nakwambia, yaani vitu unavyonipa wewe mtoto wewe, una balaa sana. Mambo mengine vipi?
Mambo mengine fresh.
Sasa hapa nilikuwa na wazo moja. Nikuache hapa, niingie hivi kidogo ofisini hivi.
Ah, umeenda kazini.
Nakwenda pale ofisini mara moja, lakini wewe nikuache hapa, uchukue room, sawa? Ukishachukua room, then mimi nikitoka kazini moja kwa moja mimi nakuja. Umeelewa? Nikitoka tu kule kazini kwa sababu kuna vitu fulani ndio nafuatilia mara moja. Nikitoka tu kule moja kwa moja mimi nakuja kukucheki. Au unasemaje?
Haina shida kwa kuwa naenda kazini, siwezi nikakukatalia. Nenda katafute hela. Tuje tule bata.
Hawana viaje. Basi sawa. Baadaye basi sasa.
Haina shida. Jamani, hata kisi basi.
Hello my baby, my wife, my wife, my everything, my the size.
Unatoka kwa mwanamke.
Eh?
Una mwanamke. Sasa nikimgundua au nikakukuta naye, ama zangu ama za huyo mwanamke.
Mke wangu, unakosea ukisema hivyo. Unanikosea sana. Na sio kama mimi sikuogopi. Na kuogopa. Lakini najikaza tu. Mimi nakuoje na mwanamke mwingine wakati mimi nakupenda wewe, wewe ndo mke wangu.
Huna aibu? Mwanaume mzima.
Aibu hivi. Mimi siwezi kuwa na mwanamke mwingine. Mimi nakupenda wewe. Unavyoniona nakwenda kazini asubuhi, narudi kutoka kazini muda mwingine nachelewa mimi mafoleni kwa sababu yako wewe.
Na huyo mwanamke ndio anakufanya uchelewe kurudi nyumbani. Unakaa huko mpaka saa 8 za usiku, unarudi nyumbani asubuhi. Sasa huyo mwanamke endelea naye. Nikimgundua huyo mwanamke nitamuonyesha.
Huwezi kumgundua kwa sababu sina huyo mwanamke. Utagundua vipi kitu ambacho hakipo? Mara nyingi mtu anagundua kitu ambacho kipo kwenye information technology, lakini kama hayupo katika ile information, unagunduaje huyo mtu? Sio rahisi. Mimi sina, mimi mpenzi wangu ni wewe tu, na wewe ndio mke wangu, wewe ndio tunalala wote, tunaamka wote. Mimi nishawahi kulala nje hata siku moja? Yaani nikilala nje unajua mimi niko kazini.
Sasa huyo mwanamke si ndo anakupa jeuri, anakupa kiburi huyo mwanamke. Sasa mwambie nina mke wangu ana akili hizi, ana akili mbili. Nikimgundua wewe na huyo mwanamke wako. Huyo mwanamke si anakupa jeuri, unachelewa kurudi, unarudi nyumbani muda unaotaka, unafanya unachojisikia. Sasa endelea.
Mke wangu zamani hata hukuwa hivyo, yani hakuwa hivyo kabisa yani. Au mambo ya wivu nini yote ni hiyo cheni, hiyo cheni hiyo ungeivua tu hiyo cheni tu. Hiyo cheni ndio inatuletea sema tatizo hiyo. Wewe umeona wapi mtu uko nyumbani afu unajua mambo ya nje? Umeona wapi mambo hayo? Ya mambo ya nje umejuaje wewe? Wewe unajuaje yani? Mimi natoka huko nakwenda kazini nahangaika, unasema niko kwa mwanamke, yani kweli maisha. Ndio maana kuna viposti fulani hivyo watu wanapostigi, unakuta jamaa kabeba mzigo mzito. Alafu juu imeandikwa hivi, alafu mwanamke anakwambia tuma na kutolea. Mimi sipendi bwana.
Sasa nakwambia hivi, endelea na huyo mwanamke wako. Omba tu nisimjue, nikimgundua au ipo siku nikakutana naye nikawakuta mko wote.
Unanionea.
He. Nitataja jina la bibi yangu.
Saa yaishe, umepika chakula?
Sijapika. Kale ulikotoka. Kale hajakupikia.
Yaani cheni hii cheni hii cheni hii cheni. Hiyo cheni hiyo.
Alafu kutoka hapa kwanza. Naona unanitia tu, unaendelea kunitia stress. Hem, nenda. Na mawazo yangu mimi mengi tu hapa. Na mawazo ya kufikiria kibao. Ehe. Utanijua mimi nani?
Sasa mwanangu
Bwana
Muha.
Mastermind Connection. Bwana ndugu yangu, najua maisha tunayopitia ni magumu sana sasa hivi mwanangu. Kwanza ukizingatia pale magetoni tunapoishi, kwanza kuna kunguni.
Sasa mwanangu ndo nagundua kwamba maisha ni magumu. Maisha magumu toka kitambo mwanangu.
Alafu kitu kingine nilichokigundua mwanangu, dagaa ukiwavalia lens unawaona sato. Unajua kwa nini? Sisi uhuni unatupoteza, lakini uhuni inabidi tufanye kwa akili. Yaani uhuni inabidi tufanye katika njia ya akili.
Hapo
Unamkumbuka ule mshikaji yule, tupo ule mchongo ule Mwarabu ule mshikaji yule.
Mwarabu
Yule jamaa mweupe mweupe ambaye sasa hivi atokea hata maskani.
kweli kweli namkumbuka.
Mimi juzi kati mwanangu, katika kupita pita zangu mtaani kwake pale, si nikaona ameingiza shaba, ameingiza sufuria, ma TV, manini, unajua pale. Nikajua pale hela ipo. Umeona?
Lakini unasikia yule blaza anaonekana ana mawe kwa sababu unakumbuka kuna dili moja lile la cheni lile alituagizaga wewe, yani anakuambia kwamba ile cheni yani kwa bei ya chini milioni 6, hasa ile cheni tu.
Yeah. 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 Sita.
Kwa maana yake mule ndani kwake kuna vitu vya thamani inaonekana, yani kwa bila shaka vimo.
Kwa tukipiga huo mshindo mwanangu na kuwa hivi. Tupige mshindo huo. Ama swala sijui ya kukabakaba sijui wapi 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 kupata vile vidogo vidogo, hapana. Safari tunapiga mshindo huo tunaacha kabisa na usela.
Mmoja tena
Kwa sababu tunafanya sisi ni usela mavi.
Tena sasa mwanangu tukipiga ule mtonyo ule mwanangu pale, mimi na plani zangu hapa naenda zangu Malawi. Muona Malawi. Juzi kati nimeongea na mshikaji wangu mmoja hivi akaniambia kutoka Bada mpaka Malawi shilingi 80,000. Kwa hiyo nikipiga ule mshindo mwanangu, nikipata kipande changu kama ndio milioni 6, nikichukua milioni 3 yangu, nikichukua milioni 3 yako, mimi naondoka zangu Malawi ndugu yangu. Alafu isitoshe sasa hivi mimi na familia. Sio umeelewa? Na familia.
Lakini si msanii mwanangu.
Msanii bongo bwana. Mimi msanii nimeachana nao sasa hivi bwana. Kama vipi mwanangu? Tuangalie tunapitia wapi tukachukue mazingira.
Kweli.
Kwa hiyo tunapita zetu hivi au hivi?
Tupite hivi.
Hivi. Sema kweli mwanangu, unajua huku pale kwa kumekaa hivi. Kwa kama kumekaa hivi watatufesi.
Ndio.
Unaelewa? Yaani ukiingia pale unaonekana game. Sasa hii njia yako ni nzuri. Tunapita hivi, tunakunja tunatokea pale toi kwao. Toi pale tunanyata kwenye madirisha kuja kuibuka pale hivi. Boom! Shangia.
Shangia ndani.
Tunachukua mzigo
Kiatu.
kiatu. Ka vipi tu songeshe zetu hivi mwanangu, tusikae hapa town.
Sasa hivi sema nzima kabisa.
Safi shem, vipi? Mzima za utokapo.
Salama bwana, lakini ni mtihani.
Ni shida gani tena?
Kwanza Buda nimemkuta.
Ametoka kidogo kaingia hapo kwa Mangi mara moja.
Kaenda kwa Mangi. Atarudi haraka au?
Sijajua kwa kweli kama atarudi, maana hakuniambia anarudi saa ngapi. Kuna shida kwani?
Shida ipo. Si unajua shida zetu hizi bwana za kifamilia eh. Sasa nikaona hapa ngoja kwanza nimcheki.
Kweli.
Lakini haina shida. Mimi hapa cha kufanya ni ngoja nitoke hapa niende nikajaribu kumwangalia pale kwa Mangi. Hapo kwa Mangi
So ungempigia simu labda.
simu hapatikani.
Napatikana?
Alafu na umuhimu naye kweli yani.
Ukaacha ndani nini? Sijui lakini
Huyo simu itakuwa kaacha ndani kwa sababu hana kawaida hiyo.
itakuwa huko ndani.
Kawaida lazima ukimpigia simu lazima apokee.
Itakuwa kaacha ndani.
Da. Basi haina shida, mimi hapa cha kufanya hapa. Acha mimi niende nikamwangalia kwa huyo Mangi si Chuga. Si ndio hao Mangi Chuga ndio wao?
Kwa Mangi.
Mangi si ndio Wachaga hao?
Wachaga.
Ndio wao kina Chuga hao. Basi mimi ngoja nikajaribu kumwangalia kule.
Basi sawa.
Haya shemeji.
Kwa hiyo akija nimwambie ulikuwa una shida naye, si ndio?
Wewe akija tu mwambie tu bwana Mr. Sharu kaja kukufuata, haja kuona basi.
Sawa.
Sikiliza. Sogea, sogea, sogea. Umeona?
Naam.
Kwa geto lenyewe mwanangu hapo. Halina kitu mwanangu geto, kicheki kuna TV pale. TV lenyewe chogo.
Ushubwada ule, ushubwada ule hauziki ule.
Umeona? Kabati lenyewe hamna.
Yaani lakini mwanangu ublo, lakini ukimcheki mtaani hatungeongea sana, kumbe maisha yake hamna kitu yani, angalia jinsi anavyoishi.
Sikiliza, sikia nikupange kitu kimoja. Pale magetoni tunatumia mkeka.
Ndio.
Sasa unaonaje kama vitu kusanya hivi mazingira hizi hapa, hizi mito hizi hapa, tukae chini pale magetoni tukaziweke tukatumie tulale.
Kweli mwanangu, da.
Umeona?
Hilo umeongea mwanangu.
Chapu.
Nini? Oya. Nyie vipi? Mimi sitaongea nyinyi vipi? Nyinyi mnafanya nini humu ndani? Sinauliza humu mnafanya nini?
Tukuja kutembelea baza.
Ha? Mimi toka lini wauni wakanitembelea?
Amna baza. Sisi tumeona hata maskani kwetu watokee baza. Alafu sasa mwanetu sana yani unatungia. Tukaona baza haujata kuja. Mtani kwetu kijiweni.
Ah, ndio nyewe ndio mkaona mje nyinyi.
Ndio tumeamua kuja.
Sasa mbona mmekaa kwenye kona huko kama wachawi? Mna tatizo gani hapo? Nyinyi? Jamani hizi bangi hizi nyinyi. Hizi bangi hizi jamani, mwache kuvuta bangi jamani. Hey! Mtoto umeingia ndani umejikusanya kwenye kona, eti umekaa wananisubiria mimi wakati makochi haya hapa. Na nani kaeka mito yangu hivi? Nani kaeka mito hivi jamani?